Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Klabu ya Simba baada ya sekeseke kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar kule mkoani Kagera kutochezwa mchezo baada ya baadhi ya wachezaji kuumwa, lakini pia siku ya hii leo imeweka wazi baadhi ya wachezaji ambao dirisha hili wataondolewa, wengine watapelekwa kwa mkopo, lakini pia wengine watavunjiwa mikataba kutokana na uwezo wao kutoridhishwa na benchi la ufundi. Hii yote ni kutokana na ripoti ya kocha Pablo Franco. Klabu ya Simba imeweka wazi kwamba golikipa Jeremia Kisubi ataondoka kunako klabu hiyo ndani ya dirisha dogo hili na watampeleka kwa mkopo kunako klabu ambayo yeye mwenyewe ameitaja. Jeremia Kisubi ameonekana kuhitajika zaidi ndani ya Tanzania Prisons, hivyo tayari mambo yataelekea huko, yani kabla dirisha halijafungwa basi Jeremia Kisubi atatua ndani ya Tanzania Prisons. Lakini pia baada ya CEO Barbara Gonzalez kusema kwamba watafanya maamuzi magumu, tayari taarifa zimetoka kwamba mchezaji mwingine ni Erasto Nyoni. Erasto Nyoni ni mkongwe ambaye amefanya vizuri sana ndani ya Simba, lakini kwa hivyo sasa uwezo wake umeonekana kuwa ni wa kawaida zaidi. Hivyo kuna taarifa kwamba huenda akarejea tena ndani ya klabu ya Azam FC, hivyo lolote linaweza kutokea. Ni moja ya mchezaji ambaye ametajwa pia ataachwa ndani ya Simba. Mchezaji mwingine ni Pascal Wawa. Pascal Wawa tayari ametajwa kwamba ataachwa na klabu hiyo ndani ya dirisha hili dogo baada ya kocha Pablo Franco kutoridhishwa na uwezo wa beki huyo wa kimataifa. Hivyo muda wowote Pascal Wawa ataondoka. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anatajwa tena kuibukia ndani ya Azam ni John Raphael Bocco, kwa sababu mpaka sasa hivi bado haijaeleweka, bali hakusafiri na timu kuelekea mkoani Kagera baada ya kuomba yeye mwenyewe kupelekwa kwa mkopo kunako klabu ya Azam. Kuonekana kama hivi mambo ndani ya Simba yamekuwa ni magumu. Lakini pia mchezaji mwingine ni bwana mdogo Jimson Mwinuke. Jimson Mwinuke, Simba imepanga kumtoa kwa mkopo kunako klabu ya Mtibwa Sugar. Hivyo kuna asilimia 80 ya kuelekea huko, ya maana kwamba mambo yataenda hivyo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Abdul Swamadi. Abdul Swamadi tayari Simba imepanga kumrejesha ndani ya klabu ya Kagera Sugar, yani kwa mkopo. Fahamu pia Abdul Swamad alisajiliwa na Simba akitokea Kagera Sugar. Sasa baada ya kushindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, hivyo tayari kuna taarifa zimetoka kwamba mchezaji huyo naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao wataondolewa kwa mkopo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anatajwa zaidi kusepa zake ndani ya Simba ni Chris Mugalu. Chris Mugalu bado haijaeleweka mpaka sasa hivi majeruhi yake ya muda mrefu, hivyo kutokana na idadi ya wachezaji wa kigeni ndani ya Simba, hivyo wanaangalia kuhusiana na mchezaji huyo, kwani Simba tayari inaangalia wachezaji wengi nje, japo ya kwa upande wa Chris Mugalu kushindwa kupata muda wa kucheza kutokana na majeruhi licha ya kurejea, lakini bado kwa upande wa kocha Pablo Franco hajaweza kumtumia. Hivyo ndivyo ilivyo. Hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao kuna uwezekano mkubwa wakaondolewa ndani ya Simba kwenye usajili huu wa dirisha dogo na kusajiliwa wachezaji wengine wapya ambao Simba wanaamini kwamba watakwenda kunufaika zaidi kwenye mashindano ya kimataifa, kwani Simba sasa hivi inajitazama zaidi kimataifa ili waweze kufanya vizuri kombe la shirikisho. Basi ni lazima wawe na wachezaji ambao watakuwa wapo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Hiyo ndiyo orodha. Kwa upande wako, unadhani ni nani ambaye anastahili kusalia kati ya hawa wachezaji ambao nimetoka kukutajia hapo? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote.